القرآن، على القرآن محياي، على القرآن، على القرآن، على القرآن محياي، على القرآن محياي، وترتيلي ونجواي، شعاع في حناياي، ضياء في محياي، لديني ثم دنياي، على القرآن، على القرآن، على القرآن محياي.
صدق الله العلي العظيم وبلغ رسوله النبي الوفي الكريم ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ورازقنا ومولانا من الشاهدين والشاكرين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم لك الحمد أنت الأول فليس قبلك شيء، ولك الحمد أنت الآخر فليس بعدك شيء، ولك الحمد أنت الظاهر فليس فوقك شيء، ولك الحمد أنت الباطن فليس دونك شيء، ولك الحمد على كل حال. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. أحق من ذكر أنت، وأحق من عبد أنت، وأنصر من ابتغي أنت، وأرأف من ملك أنت، وأجود من سئل أنت، وأوسع من أعطى أنت. أنت الملك لا شريك لك، والفرد لا ند لك، لن تطاع إلا بإذنك، ولن تعصى إلا بعلمك. تطاع فتشكر، وتعصى فتغفر. أقرب شهيد وأدنى حفيظ. حلت دون النفوس وأخذت بالنواصي، وكتبت الآثار ونسخت الآجال. القلوب لك مفضية، والسر عندك علانية. الحلال ما أحللت، والحرام ما حرمت، والدين ما شرعت، والأمر ما قضيت، والخلق خلقك، والعبيد عبيدك، وأنت الله الرؤوف الرحيم. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن سيدنا محمد رسول الله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف Quraysh إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. صدق الله العظيم. Ndugu zangu Waislamu, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tumeweza kukutana tena siku ya leo kuendelea na tafsiri ya sura fupi fupi ndani ya Al-Qur'anul Karim. Na jana walillahi alhamdu tulikuwa na suratul Maun, araaita alladhi yukadhibu biddin, na tumeona mengi katika suratul Al-Maun kwa kile kiasi ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alituwafikia. Na leo tuingia katika suratu Quraysh. Suratu Quraysh ni moja katika zile sura fupi fupi ambazo zimeitwa ni Al-Qisaru Al-Mufassal.
Suratu Quraysh ina aya 4 na Suratu Quraysh ni makia kwa neno la jumhurul ulama, kauli ya jumhurul ulama, Suratu Quraysh ina aya 4, ni makia, manake imeteremka kabla ya mtume kugura kwenda Madina. Wanazuoni wachache kama al-Imamu Dhahak, al-Imamu al-Kalbi, hawa ni wanazuoni wachache sana wamesema Suratu Quraysh ni madania, lakini wengi katika ulamai wamesema Suratu Quraysh ni makia. Malengo ya Suratu Quraysh ni kuwakumbusha Makureishi neema walizoneemeshwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Neema zenyewe ni neema sampuli mbili: alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Zamani walipokuwa na njaa, Mwenyezi Mungu aliwapa chakula, na zamani walipokuwa na hofu, walipokuwa ni waoga, Mwenyezi Mungu aliwaondolea uoga akawapa amani. Haya ndiyo malengo mawili yanayoelezewa katika hii Suratu Quraysh. Sikuona katika vitabu nilivyojaribu kupitia kwamba labda Suratu Quraysh ina majina mengi. Nimeona zaidi jina linalotumika ni hili hili jina la Quraysh. Ingawaje twawasikia baadhi ya watu wengine wakisema sura Liilafi, lakini sura ambayo kwamba jina ambalo ni maarufu zaidi ni hili hili jina la Suratu Quraysh. Bismillahir Rahmanir Rahim, Liilafi Quraysh, kwa mazoea ya Makuraishi, au Liilafi Quraysh, kwa namna ya mazoea ya Makuraishi. Kitu cha kwanza ambacho napenda tukifahamishe katika kuianza sura hii, kuna ikhtilafu kwa wanazuoni kati ya hizi sura mbili, kati ya Suratu Quraysh na Suratul Fil, alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Kuna ikhtilafu kwa wanazuoni, hizi ni sura mbili tofauti au ni sura moja? Ikhtilafu hii ambayo naieleza hapa ya hizi sura mbili, insha Allah Mwenyezi Mungu akitujalia, tukifika katika Suratu Sharhi, alam nashraha laka sadrak, na Suratu Duha, tutakuja kuizungumza tena ikhtilafu hii. Je, ni sura mbili tofauti au ni sura moja? Vile vile tutakaposoma zaidi tukifika kati ya Suratu Tauba na Suratul Anfal, pia tutakuja kuangalia, je, hizi ni sura mbili tofauti au ni sura moja? Kuna ikhtilafu kwa ulama. Kuna baadhi ya wanazuoni waona kwamba Suratul Fil na Suratu Quraysh ni sura moja, kwa sababu hata maudhui ya hizi mbili ni maudhui ambayo yamefanana. Tutakuja kueleza ni maudhui ya sampuli gani. Miongoni mwa wanazuoni waliotilia nguvu kwamba hizi ni sura mbili, ni sura moja, sio sura mbili, miongoni mwa wanazuoni waliotilia nguvu ni Ubay ibn Ka'b. Ubay ibn Ka'b ni sahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Katika msahafu wa Ubay ibn Ka'b, huyu ni sahaba. Katika msahafu wa Ubay ibn Ka'b ukisoma Alam Tara, ukifika faja'alahum ka'asfin ma'kul, waunganisha liilafi Quraysh. Na ni vizuri kulingamana na maneno ya Ubay ibn Ka'b, Ni vizuri usisimame, yani ukisoma useme faja'alahum ka'asfin ma'kulin liilafi Quraish. Hii ni kauli ya nani? Ni kauli ya Ubayy ibn Ka'b ambaye ni sahaba wa Mtume ambaye amekufa mwaka wa 30 Hijria. Ikiwa leo tuko mwaka wa 1443, yeye amekufa mwaka wa 30 Hijria, ni zamani sana amefariki. Kwa hivyo ni sahaba bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Miongoni mwa wanazuoni waliosema hii ni sura moja sio sura mbili ni Sufyan ibn Uyayna. Sufyan ibn Uyayna ambaye ni muhaddithul haram al-Makki na ni katika wanazuoni wa zamani sana. Yeye ni mwanachuoni takriban alikufa mwaka wa 198 Hijiria, 198. Na ilikuwa ni mwanachuoni mkubwa ategemewa na ni muhaddith, ni mtu akipokea hadithi za Bwana Mtume Muhammad. Sufyan ibn Uyayna asema kana lana imamun la yafsilu bainahuma, sisi tulikuwa tuna imamu anayetuswalisha hazipambanui hizi sura mbili. Imamu wetu pale msikitini alikuwa akisoma faja'alahum ka'asfin ma'kulin liilafi Quraish ilafihim, akiunganisha kama kushiria ya kuwa hizi sura mbili wao walikuwa wakizingatia kuwa ni sura moja. Miongoni mwa walioshika msimamo ya kuwa hii ni sura moja si mbili ni Sayyiduna Umar ibn al-Khattab. Sayyiduna Umar ibn al-Khattab, yule Amr ibn Maimun katika tabi'ina, Amr ibn Maimun asema sallaina al-maghriba khalfa Umar ibn al-Khattab, tuliswali salatu al-maghrib nyuma ya Sayyiduna Umar. Asema faqaraa fil ula wattini wazaitun, swala ya magharibi Sayyidina Umar raka ya kwanza akasoma wattini wazaitun. Asema wa fi thaniyati, raka ya pili alisoma alamtara na liilafi Quraish, na hakupiga bismillahi katikati, aliziunganisha. Kwa hivyo hii ni ishara ya kwamba Sayyidina Umar ibn al-Khattab yeye pia alikuwa akiona kwamba hizi sura mbili kwake yeye akiona ni sura moja. Na ulamai mbalimbali kina al-Imam al-Farrau ambao ni katika ulamai wakubwa wa lugha ya Kiarabu, wote wameona kuwa hii ni sura moja sio sura mbili. Sasa ndugu zangu, kabla sijashika rai ya pili, kabla sijazungumza wale wanaosema kuwa ni sura mbili tofauti, tushike hii rai ya wanaosema kuwa hizi ni sura moja. Wengi hapa sisi ni wanafunzi wa madrasa, na katika mambo tunayoyasoma madrasa ni kuwa harful jarri ni lazima iwe na mahali pa kurudi. Twasoma ndani ya madrasa, hakuna harful jarri inayokuja tu ikawa yaning'inia, haina kazi yoyote, yani imekuja tu hivi hivi. Kila harful jarri tukisoma ni lazima iwe na mahali. Ikiwa harful jarri ile na majruri yake haina jumla, basi twasoma katika vitabu kwamba harful jarri ile lazima iwe na taalluq, iwe na mutaalliq, lazima tuitafutie mahali tuifungamanishe. Na hii sura imeanza na harful jarri liilafi, allamu harfu jarrin, ilafi majrurun billami. Je, hawa walioshika msimamo ya kwamba hii sura ni sura moja si mbili, hii harful jarri wameifanya ni mutaalliq ya nini? Wao wameifanya ni mutaalliqi Na mwisho mwisho wa sura ya Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil faja'alahum ka'asfin ma'kulin liilafi Quraish. Wameifanya jumla ya jar na majrur ni mutaalliq na huku faja'alahum ka'asfin ma'kul, kwa sababu wao walichokizingatia ni kwamba hii ni sura moja, si sura mbili. Tukifasiri ya kuwa lamu jar na majrur ni mutaalliq ya huku nyuma, itakuwa yamaanisha nini? Itakuwa yamaanisha Mwenyezi Mungu amaanisha hivi, wallahu a'lam. Watu wa tafsiri wasema itakuwa yamaanisha kuwa ni kama Mwenyezi Mungu yuwaambia tumelifanya hili la kumwangamiza Abraha aliyekuja kuivunja Al-Kaaba, tumelifanya hili ili ninyi Makureshi muzoee kwenda safari zenu za kufanya biashara. Hii ndio namna walivyokwenda. Wana takdiri nyingi, lakini tuangalie ile takdiri ambayo itakuwa ni rahisi kuishika. Takdiri yake ni kwamba tumemwangamiza Abraha aliyetoka Yemen kuja kuivunja Al-Kaaba, kama tutakavyomweleza darasa ya kesho inshallah, darasa ya Jumamosi inshallah. Tumemwangamiza Abraha aliyetoka Yemen kuja kuivunja Al-Kaaba liilafi Quraish, ili Makureshi wazoee kufanya biashara, kusafiri safiri na kufanya biashara zao. Sasa ndugu zangu, hii ni rai ya wale wanaoona kuwa alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil na liilafi Quraish, waliona kwamba hii ni sura moja, sio sura mbili. Wengi katika ulama, wengi katika wanazuoni wameona kwamba hizi ni sura mbili, si sura moja. Miongoni mwa sababu walizozitoa wamesema kwa sababu katikati kuna bismillahir rahmanir rahim, na bismillahir rahmanir rahim imewekwa mahsus kwa ajili ya kupambanua kati ya sura mbili, isipokuwa katika Suratun Naml peke yake imeanza na bismillahir rahmanir rahim na ndani yake kuna bismillahir rahmanir rahim, kisha sura ikaendelea. Lakini sura zilizobakia wamesema ili utambue kwamba hii sura imemalizika ni usikie bismillahi arrahmani arrahim. Pia tofauti na surati Tauba kama namna tulivyowahi kueleza miaka ya nyuma. Sasa ndugu zangu, wale wanaoshikilia ya kwamba hizi ni sura mbili tofauti, kwanza tumesema ndio wanazuoni wengi. Je, hili ilafi, hii lamu ya jarri hii, wao wameiregesha wapi? Nimetangulia kusema hakuna harfu jarri isiyokuwa na mahali pa kurudi, lazima tuitafutie mahali tuirudishe. Wale wanaosema ya kwamba ni sura mbili tofauti, je, hii liilafi, hii lamu ya harfu na jarri wameipelekea wapi? Hii lamu ya harfu jarri wao wameiregesha katika falyabudu. Wamesema hii falyabudu ndiyo mutaalliqi ya liilafi. Wakishika msimamo huu itakuwa twamaanisha nini? Itakuwa yamaanisha kwa sababu mumezoea kusafiri wakati wa kusi na kaskazi kufanya biashara, muabuduni Mola wa hii nyumba. Hii ndio takdiri. Lakini takdiri hii ukiikadiria ni lazima ukubali kuifanya hii fai falyabudu, ni lazima ukubali kuifanya hii fai kuwa ni zaida, kwa sababu hii fai ukiifanya ni faswiha au ukiifanya ni atfi itazuilika, haitokubalika iwe ni mutaalliqi ya huku nyuma.
Hizi ndugu zangu ndizo baadhi ya akwali ambazo ulamai wetu wamepita nazo. Lakini pia kuna baadhi ya ulamai walioona ya kwamba hili ilafi, hii lamu yafidisha taajubi, yafidisha kustaajabu. Ni kama kwamba Mwenyezi Mungu asema liilafi Quraishin, staajabuni kuzoea kwa Makureshi, kuzoea kwao msafara wa kusi na kaskazi. Ni kauli kadhalika iko. Ala kulli hal, ndugu zangu watukufu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alituambia liilafi Quraish, na kuna baadhi ya qiraati ambazo wamesoma liilafi Quraish. Qiraa yetu sisi ya Hafsi kumpokea Asim ibn Abi Najud twasoma liilafi Quraish, lakini kuna baadhi ya qiraati zimesoma liilafi, wametoa ye liilafi Quraish. Kipi kimepelekea wakatofautiana? Wametofautiana kwa sababu ya aslul fi'li. Sisi tunaosoma liilafi Quraish, wanazuoni wametuambia hii fi'li tunayosomea, hii masdari tunayosomea sisi imetoka katika alafa yualifu ilafan. Alafa amezoea, yualifu ilafan amekuzoea. Wale waliosema ya kwamba sio liilafi, na ukisoma katika tafsiri kuna mpaka baadhi ya watu walikuwa wakikasirika wakimwona mtu amesoma liilafi. Wako baadhi yao walikuwa wakikasirika, walikuwa wakisema mtu asome liilafi. Wale wanaosema mtu asome liilafi Quraish, wao wamezingatia kwamba hii imetoka katika alifa ya'lafu ilafan. Alifa amezoea, ya'lafu yuwazoea, ilafan kuzoea. Lakini nimetangulia kusema qiraa tunachokisoma sisi cha Hafsi kumpokea Asim, twasoma liilafi Quraishi, kuzoea kwa Makuraishi. Liilafi Quraish, kwa mazoea ya Makuraishi. Ni nani Quraish? Nina hakika sote tulioko hapa msikitini tushalisikia neno Quraishi, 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 Quraishi. Na imani sote tulioko hapa msikitini twajua kwamba Mtume Muhammad ametokana na Makureshi. Nina hakika sote tulioko hapa msikitini twajua ya kuwa Makureishi walikuwa wakimpiga vita Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Neno Quraish si geni katika masikizi yetu, lakini ni nani hao Makureshi? Je, Waarabu wote ni Makureshi au Makureshi ni watu maalumu? Ukiangalia nasaba ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Mtume nasaba yake Muhammad ibn Abdullah, ibn Abdul Muttalib, ibn Hashim, ibn Abd Manaf, ibn Qusay, ibn Kilab, ibn Murra, ibn Ka'bi, ibn Lu'ay, ibn Ghalib, ibn Fihri, ibn Malik, ibn Nadhri, mbele ibn Kinana. Nataka tukome hapa, tusimalizeni nasaba. Vijana mmesahau nasaba ya Mtume, ustadhi waitaja nyinyi mmenyamaza. Nataka tuanzie hapa Ibn Nadhri, Ibn Kinana, kwa sababu ukisikia Makureishi, Makureishi nasaba yao imeanzia hapa.
Kinana katika hii nasaba ya Mtume ukihesabu ni babu wa 13 wa Mtume Kinana. Ukiangalia nasaba ya Mtume yote ukifika Kinana utamkuta Kinana ndiye babu wa 13 wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kinana huyu alizaa watoto wanne. Al-Imamu Tabari yeye amesema amezaa watoto 9, lakini twashika ile kauli yenye nguvu. Huyu Kinana huyu amezaa watoto wangapi? Wanne. Wa kwanza ni An-Nadhr ibn Kinana ambaye tumemtaja katika nasaba ya Mtume. An-Nadhr ibn Kinana, kisha akamzaa Abdumanati ibn Kinana, kisha akamzaa Malik ibn Kinana, kisha akamzaa Milkan ibn Kinana, watoto wanne. Twajua sisi kwamba baba akizaa watoto, kila mtoto akioa nasaba huenda na yeye hutawanya nasaba, twajua hivyo. Sasa hawa watoto wanne wa Kinana kila mmoja alioa akazaa. Ukisikia Quraishi, Quraishi ni wale watoto waliozaliwa na An-Nadhr ibn Kinana. Si kama tuko hadhir mahali hapa. Ukishika ile nasaba ya Mtume ukifika kwa An-Nadhr ibn Kinana, kuanzia huyu An-Nadhr sasa watoto wake na watoto An-Nadhr ibn Kinana ni hii nasaba ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Huyu An-Nadhr ibn Kinana ile watoto wake na kushuka mpaka ufike kwa Mtume, hawa ndio wanaoitwa nani? Makureishi. Kinana huyu huyu ambaye nimesema amezaa watoto wanne, wale watoto wake watatu wengine wameoa wamezaa, lakini watoto wao si katika Makureishi. Kinana mwenyewe na kwendea juu. Sisi tumetaja nasaba ya Mtume tumekomea kwa Kinana, si ndio? An-Nadhru ibn Kinana ibn Khuzaima ibn Mudrikata ibn Ilyas ibn Mudara ibn Nizar ibn Maaddi ibn Adnan. Kuanzia huyu Kinana uende mpaka kwa Adnan, hawa si Makureshi. Lakini ukianzia kwa An-Nadhru na watoto wa An-Nadhru na kushuka chini, hawa wahesabiwa kuwa wote ndio wanaoitwa Makureshi. Na Makureshi wako sampuli mbili. Kuna Quraishul Akbar na kuna Quraishul Awsat. Quraishul Akbar ni kuanzia An-Nadhru na kushuka. Quraishul Awsat ni watoto wa Fihri ibn Malik ibn Nadhri mpaka mwisho wa nasaba ya Mtume Muhammad. Lakini yenye nguvu kati ya hizi mbili ni ile waliosema kuwa Makureishi ni watoto wa An-Nadhru ibn Kinana. Isipokuwa unaposoma hii Barzanji, kitabu cha Maulidi, ukisoma ule mlango wa pili ule wa ba'du fa aqulu huwa sayyiduna Muhammad ibn Abdullah, ule mlango umeeleza nasaba ya Mtume Muhammad. Yeye ukisoma ameshiria ya kwamba Quraishi wametoka kwa huyu Fihri, ni watoto wa Fihri ibn Malik ibn Nadhri, kwa sababu ukisoma pale amesema katika kitabu ameeleza asema wasmuhu Hakim ibn Murrah ibn Ka'b ibn Lu'ay ibn Ghalib ibn Fihr. Muona ibn Fihr, kisha akasema wasmuhu Quraishun, huyo Fihr jina lake ni Quraish. Kisha wa ilaihi tunsabu albutunu alqurashiyya. Kwa hivyo mwenye kitabu katika Barzanji amemchukua Fihri akasema wa ilaihi tunsabu albutunu alqurashiyya, yale matumbo yake Quraishi yote yamenasibika kwake, lakini aliyemshika yeye, watu wa tarikhi wamesema amemshika Quraishul Awsat.
Lakini tukimtaka Quraishul Akbar ni An-Nadhri ibn Kinana. Mwenyeelewa hii nasaba lakini ninavyozungumza? Takbiri, mwanaelewa vizuri? Sasa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam ni Mquraishi. Alikuwaje Mtume akawa ni Mquraishi? Kwa sababu ni katika kizazi cha nani? Cha An-Nadhru ibn Kinana. Na ndio katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mtume amesema ana waladu An-Nadhri ibn Kinana, mimi ni mtoto wa An-Nadhr ibn Kinana. Kisha Mtume akasema la naqfu ummana, hatumfuati mama yetu, wala nantathi min abina, wala sisi hatumkatai baba yetu. Katika hadithi nyingine Mtume Muhammad, hadithi iliyopokewa na Wathila ibn al-Asqa, Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema inna Allaha astafa Kinanata min waladi Ismail. Inna Allaha astafa Kinanata min waladi Ismail. Mwenyezi Mungu alimchagua Kinana, huyu tuliyemtaja, katika watoto wa Nabii Ismail. Tuseme kuanzia Nabii Ismaili aanze kuzaa, alizaa akazaa, lakini katika watoto wake wote na wajukuu wake wote Mwenyezi Mungu alimchagua Kinana. Mtume asema wastafa min bani Kinanata Quraishan. Kisha katika hawa Kinana, nimetangulia kusema Kinana za watu wangapi? Wanne. Katika hawa Kinana Mwenyezi Mungu akawachagua Makureishi, ambao Makureishi hao wamepitia kwa An-Nadhr ibn al-Harith. Kisha Mtume akasema wastafa min Quraishin bani Hashim. Sasa ukija kwenye hawa Makureishi wote, Makureishi ni matumbo. Makureishi ni matumbo. Kwa mfano Makureishi kuna Banu Abdi Manafi ibn Qusay, ni katika Makureishi. Katika matumbo ya Makureishi kuna Banu Hashim ibn Abdi Manafi, ambaye hawa Banu Hashim ibn Abdi Manafi ndiyo nyumba aliyotoka Mtume au ndilo tumbo alilotoka Mtume Muhammad. Katika wao kuna Banul Muttalibi ibn Abdi Manafi, ambalo hili tumbo la Banul Muttalibi ibn Abdi Manaf ndilo tumbo alilozaliwa nalo alimamu Shafi'i. Ukisikia alimamu Shafi'i ni Mkureshi, maana yake ametoka katika tumbo la Banul Muttalibi ibn Abdi Manaf. Mtumi ametoka katika tumbo la Banu Hashim ibn Abdi Manaf. Katika hawa Makureishi kuna Banu Abdi Shams ibn Abdi Manaf, ambao hawa Banu Abdi Shams ibn Abdi Manaf ndilo tumbo aliyotoka Sayyidina Uthman ibn Affan. Tukisoma Bani Umayya, Bani Umayya, Bani Umayya, Bani Umayya, kwa sababu wao wametoka katika tumbo la wale Banu Abdi Shamsi ibni. Basi na matumbo mengine yako, si haya peke yake, matumbo kadhaa wa kadhaa ambayo yote yanasibishwa kwamba ni ya Quraysh. Sasa Mtume asema wastafa min Quraishin Bani Hashim. Katika haya matumbo yote ya Makureishi Mwenyezi Mungu amelichagua lile tumbo langu ambalo ni tumbo la Bani Hashim. Kisha Mtume akasema wastafani min Bani Hashim. Katika hawa Bani Hashim Mwenyezi Mungu akanichagua mimi. Sallu ala Muhammad. Kwa hivyo hii ndio nasaba ya Makureishi inavyozunguka, na ndivyo Mtume Muhammad alayhi salam alivyonasibika na nasaba ya Makureishi. Kwa hivyo si kila aliyekuwa wakati wa Mtume ambaye ni Mwarabu, si kila mmoja utasema yule ni Mkureishi yule. Ili awe Mkureishi ni mpaka tujue, je, ni katika watoto wa An-Nadhr ibn Kinana? Ikiwa ni katika watoto An-Nadhr ibn Kinana ni Mkureishi. Ikiwa tumeiangalia nasaba yake haikupita kwa An-Nadhr ibn Kinana, atakuwa ni Mwarabu kweli?
Atakuwa ni mtu wa Maka kweli, lakini hatakuwa nani? Hatakuwa ni Quraishi. Tukiyaelewa haya ndugu zangu, ni nini maana ya Quraish? Mbona wameitwa Quraish? Wameitwa Quraish kwa asbabi si moja, asbabi nyingi. Miongoni mwa asbabi wanasema wameitwa Quraish kwa sababu ya kule kukusanyika na kuwa kitu kimoja. Kwa sababu katika lugha ya Kiarabu wanasema ukisema takarrasha yatakarrashu takarrushan, wamesema maana yake ni ijtamaa waltaama, watu wakikusanyika pamoja, wakiumana vizuri, wakishikana vizuri, utasema takarrasha alqaumu, wale watu wameshikana. Na Makureishi walipokuwa wameshikana na wao kwa pamoja, wakabandikwa jina wakaitwa nani? Quraish. Kuna kauli yasema wameitwa Makuraish kwa sababu walikuwa wakila kupitia kwa kazi zao. Yani ni watu walikuwa hawalalilali, ni watu wakijishughulisha na kufanya kazi. Walipokuwa wakijishughulisha kufanya kazi, wakipata tonge wenyewe wakila, wakaitwa Makuraish. Kwa sababu katika lugha ya Kiarabu wanasema ukisema karasha yakrishu au karasha yakrushu karshan, maana yake ni kasaba wa jamaa, ni mtu kufanya kazi, kutuma na kukusanya. Hiyo utasema karasha yakrushu karshan au karasha yakrishu karshan. Kauli ya tatu, wameitwa Quraish kwa sababu walikuwa ni wachunguzi. Wameitwa Makuraish kwa sababu walikuwa ni wachunguzi. Ni wachunguzi wa nini? Yani ni watu pale Maka wakiona wageni wamekuja, walikuwa wakiwachunguza wale wageni, wana chakula cha kutosha. Ikiwa hawana chakula cha kutosha, wao huwapelekea chakula. Wana maji ya kunywa ya kutosha? Ikiwa hawana maji ya kunywa ya kutosha, walikuwa wakiwapelekea maji. Ilipokuwa tabia yao ni kuchunguza chunguza ili wawasaidie wenye matatizo, wakaitwa Quraish. Kwa sababu katika lugha ya Kiarabu ukisema karasha bimaana fattasha, ukisema karasha bimaana fattasha, ni mtu ambaye kwamba amechunguza. Kuna kauli ya nne, kwa nini wameitwa Makuraish? Hii kauli ya nne ni ya Sayyiduna Abdullah ibn Abbas. Abdullah ibn Abbas aliulizwa na Muawiya ibn Abi Sufyan, alimuuliza lima summiyat Quraishun Quraisha. Huyo Muawiya anayeuliza ni katika Makureishi, huyo anayejibu Ibn Abbas ni katika Makureishi. Muawiya amuuliza Ibn Abbas, lima summiyat Quraishun Quraisha, kwa nini Makureishi wameitwa Quraish? Kwa nini? Ilikuwaje? Abdullah ibn Abbas akamwambia lidabatin fil bahri, wameitwa Quraish kwa sababu ya mnyama kule baharini, min aqwa dawabihi, ni katika wanyama wa bahari wenye nguvu sana. Mnyama huyu yuqalu laha alqirshu, yuitwa alqirsh. Sasa sijui Kiswahili ni huyo nyangumi, sijui ni papa, mimi sijui ni mwite namna gani, lakini asema wameitwa Quraish kwa sababu kule baharini kuna mnyama, ndiye mnyama mwenye nguvu zaidi, aitwa qirsh. Mnyama huyu taakulu wala tuukalu, yeye huwala wale wanyama wadogo wadogo, lakini yeye hakuna mnyama mwenye kumla. Watalu wala tu'la, ni mnyama ambaye akiwa mahali yeye lazima aweko juu, hakuna mnyama mwingine ambaye huwa juu kuliko yeye. Nyangumi huyo, wazee hapo ameniambia huyo nyangumi, hivyo unavyoeleza huyo ni nyangumi tu. Sasa ikiwa ni nyangumi, tuseme Kiarabu atakuwa aitwa alqirshu.
Sasa yasemekana Makuraish wameitwa Quraish kufananishwa na huyo mnyama. Manake Quraish ni watu wakiwa mahali wao ndio huwa wako juu na hakuna mwingine ambaye atakuwa juu yao. Ni watu ambao wana uwezo wa kuwala wale samaki wengine, lakini hakuna samaki anayeweza kuwala wao. Sasa Ibn Abbas asema wameitwa Quraish kwa sababu hii. Hivyo hizi ni kauli nne kwa nini Makuraish wameitwa Makuraish. Liilafi Quraish, kuzoea kwa Makuraish. Kisha Mwenyezi Mungu akatwambia ilafihim rihlata shitai wasaif, kuzoea kwao msafara wa kusi na kaskazi. Kuzoea kwao msafara wa kusi, ashitai ni ule wakati wa baridi, wasaif na kaskazi ule wakati wa joto. Makureishi walikuwa wamejiwekea ada, ikifika wakati wa baridi walikuwa wakisafiri kibiashara, walikuwa wakisafiri wakielekea Yemen kwenda kufanya biashara. Kwa nini waende Yemen? Kwa sababu Yemen ni mji wa joto. Sasa wao pale mjini baridi ikianza, shita ikianza au kusi ikianza, walikuwa wakitoka wao wakisafiri wakienda wakifanya biashara Yemen, kwa sababu Yemen kipindi kile ambacho Maka wako katika baridi, kule Yemen watu wako katika nini? Wako katika joto. Na wao walitafuta lile joto, wataka ile mizani afya zao, walikuwa wakifanya wakienda safari Yemen. Ikifika wakati wa aswaif, wakati wa kaskazi, joto ni jingi, mji wa Maka una joto, walikuwa wakifunga safari wakielekea Sham, Syria, kwa sababu Syria kipindi ambacho Maka wako katika kipindi cha joto, wao kule wako katika kipindi cha baridi. Sasa neema ile Mwenyezi Mungu akawakumbusha akasema, ilafihim, kuzoea kwao, rihlata shitai waswaif, safari ya kusi na kaskazi. Kuna kauli ya ulama inayosema misafara iliyokuwa watu walikuwa wakisafiri kwenda sehemu mbalimbali, kuna kauli inayosema walikuwa ni watoto wanne, na watoto wote wanne baba yao ni Abdu Manaf, ni Hashim ibn Abdi Manaf, Abdi Shams ibn Abdi Manaf, na Al-Muttalib ibn Abdi Manaf, na Naufal ibn Abdi Manaf. Kuna kauli inayosema hawa ndio walikuwa wakisafiri. Hashim alikuwa akisafiri akielekea Sham, Abdu Shams alikuwa akisafiri akielekea Habasha, Muttalib alikuwa akisafiri akienda Yemen, na Naufal akisafiri akienda Furs, Irani. Lengo la hizi safari za hawa ndugu wanne ilikuwa nini? Lengo la hizi safari ni kuwatengezea walioko nyuma mazingira mazuri ya kufanya biashara. Yani hawa kwa mfano Hashim akienda Sham alikuwa akikutana na ule mfalme, akizungumza na ule mfalme wa Sham kuwatengezea jamaa zake wa Maka wakienda kufanya biashara ili mambo yawe mazuri. Sijui kama kwa lugha leo tukimuita balozi itakuwa tumpata, itakuwa tumepata tukimuita balozi, kwa sababu yuenda nchi nyingine kuitengezea nchi yake mazingira ya kufanya biashara na nchi ile, wala watu wasisumbuliwe. Hasa hawa ndugu wanne ilikuwa ndio kazi yao. Mmoja yuenda Yemen, mmoja yuenda Habasha, mmoja yuenda Sham, mmoja yuenda Furs. Na kila anayefika yuwatengeza mazingira ya kibiashara. Na ndiyo maana ukisoma katika historia, misafara yote iliyokuwa ikisafiri kibiashara ilikuwa ikivamiwa.
Kuna majambazi maalum walikuwa wakiivamia ile misafara, isipokuwa misafara ya Makureishi peke yake ilikuwa haivamiwi. Kwa nini misafara ya Makureishi isivamiwe? Kwa sababu wale hawa ndugu wanne tuliowataja walikuwa wakitembea katika zile nchi, wakikutana wafalme wao, wakizungumza na wao, wakiwatengezea jamaa zao njia ya uaminifu katika masala ya kufanya biashara. Sasa swali litakuja ndugu zangu, ilafihim rihlata ash-shita'i was-sayf, kwa nini walikuwa wakisafiri? Kwa nini Makureishi walikuwa wakisafiri? Kama nilivyotangulia, mara waenda Yemen, mara waenda Sham kwa kauli ya kwanza, au kwa hii kauli ya pili, hizi nchi kwa nini walikuwa wakisafiri kwenda kufanya biashara? Yasemekana kabla ya kuvumbua hizi safari, kabla ya kuanzishwa hizi safari, yasemekana Makureishi walikuwa ni maskini sana, ni maskini daraja ya mwisho. Familia umaskini ukiwazidia, hakuna chakula, hakuna pesa, hakuna pengine mtu labda ana mazao. Familia umaskini ukiwazidia mpaka ule maskini wakiuchoka, yasemekana walikuwa wakiutoka mji, waenda sehemu wafunga hema lao, kisha wataketi kule kule, afe mmoja mmoja mpaka amalizike. Na wafenandara. Ikiwa nyumba yangu imenishinda mambo ya chakula, mambo ni magumu, nilikuwa nikiwaita watoto wangu, nikiwaita wake zangu, sasa mambo yanakuwa magumu, sina tena ninakualisha. Kwa hivyo watu wote wajua wakati wa kufa umefika. Twabeba hema letu, twaenda nje ya mji wa Makka, twafunga hema. Watu huku maisha yaendelea, hawana habari. Sisi kule tutaishi, tuzikane mmoja mmoja mpaka ule wa mwisho afe, basi maisha yetu yamekoma. Familia nyingine nayo ikizidiwa na njaa watafanya kama tulivyofanya sisi. Yani wanasema hii ilikuwa ni sunna kwa Makureishi, ilikuwa ni mwenendo. Amru ibn Abdi Manaf, Amru ibn Abdi Manaf ndiye yule tunayemsoma katika historia, katika mabubu za Mtume, Hashim ibn Abdi Manaf. Yule Hashim ibn Abdi Manaf jina lake haswa ni Amr. Simwasoma katika Barzanji, katika Barzanji mwasoma Ibn Hashim wasmuhu Amru ibn Abdi Manaf. Tutasoma hivyo. Hashim ni jina la kubandikwa, ni nickname, na tutaeleza kwa nini alikuja akaitwa Hashim. Lakini jina alilozaliwa nalo alikuwa akiitwa Amr ibn Abdi Manaf. Kipindi hichi huyu Amr ibn Abdi Manaf au Hashim babu yake Mtume alikuwa ni kiongozi katika mji wa Maka, watu wamsikiliza. Sasa akafikiria maisha ni haya, watu wafa. Hashim akawaita Makureshi wote, akawaambia hii sunna tuliyojiwekea kwamba mtu akiwa na njaa yeye na familia yake ni watoke nje ya mji wakatengeze hema wangojee mpaka wafe. Akamwambia hii sunna itatufanya sisi tuwe kidogo na itayafanya makabila mengine wawe wengi. Kabla ya kuwaita hawa mabwana, kabla ya kuwaita, nisije nikasahau, kabla ya kuwaita kuwashauri hili jambo, historia yasema huyu Hashim alikuwa na mtoto akiitwa Asad, na huyu Asad ukiifuata nasaba yake ni babu ya Sayyidina Ali ibn Abi Talib. Hashim alikuwa na mtoto akiitwa Asad. Huyu Asad alikuwa ni rafiki na mtoto mwingine katika Makureshi, lakini wao ni katika Bani Makhzum, lakini Bani Makhzum ni katika Makureshi. Yule kijana siku moja wakati wacheza na Asad, akamwambia Asad, ghadan na'tafiru, Kesho sisi twatoka twenda nje ya mji, twenda kungojea kufa. Yani mimi, babangu, ndugu zangu, twatoka sisi twenda kufa. Asad kwa kuwa amezoeana na rafiki yake, akaenda kwa mamake akawa yualia. Mama akamuuliza ulizo nini? Akamwambia nalia kwa sababu yule rafiki yangu ninayecheza naye katika Bani Makhzum kesho sayatafiruna, kesho enda kujimaliza. Mamake Asad akasikitika, akatengeza mikate, chakula kidogo akampa, akamwambia wapelekee, waambie wasiende kujiua. Wale mabwana walipoletewa kile chakula na mamake Asad wakala, kilipomalizika njaa ikarudi pale pale, kwa sababu siku yoyote anayekupa chakula kikimalizika lazima akupe tena, si ndio? Tofauti na anayekupa kazi. Anayekupa kazi ashakupa chakula tayari, kila ukifanya ile kazi riziki yako apate. Chakula kilipomalizika, wakati Asadi wacheza na yule kijana rika lake katika Bani Makhzum, akamwambia tena, ghadan na'tafiru, kesho tutakujimaliza sisi. Yule akarudi tena nyumbani, akenda akamwambia mamake. Mama akamuita mumewe. Mumewe nani? Ni huyu Amr ibn Abd Manaf ambaye ni Hashim babu yake Mtume. Akamwambia, kwa nini hufanyi namna ukaiokoa hii familia isende kufa? Ndipo Hashim akaita hicho kikao, akamwambia Makureishi, hii sunna tuliyojiwekea sisi itatumaliza. Ikitumaliza tutakuwa kidogo, makabila mengine watakuwa wengi. Wakamuuliza, tufanyeje sasa? Akamwambia, hatua ya kwanza nataka tuisaidie familia hii. Akaielekezea ile familia kidogo, tuwasaidieni wasende kujiua. Kila mtu akatoa akatoa mpaka ile familia ikaweza kujisimamia vizuri mambo ya chakula. Kisha yeye Hashim akachinja ngamia, akaoka mikate, akatengeza mikate, akapika supu, chakula, akawalisha jamaa zake. Na katika lugha ya Kiarabu, hashama atharida, ameoka mikate. Hashama atharida, ameoka, unajua kuoka mikate, kutengeza mikate, kuichoma mikate. Amru ibn Abdi Manaf kwa kitendo hichi cha kuchoma mikate na kuwachinjia jamaa zake ngamia, akawatengezea chakula watu wakala, watu wakambandika jina, wakamuita nani? Hashim. Wakambandika jina badala ya Amru ibn Abdi Manaf wakamuita Hashim, liannahu hashama tharida, kwa sababu alitengeza mikate akaioka akawalisha jamaa zake. Kisha Hashimu huyu ndiye aliyekuja na fikra ya hii misafara. Hii misafara rihlat ash-shita'i was-sayf, wa kwanza aliyeivumbua hii misafara ni Hashim ibn Abdi Manaf. Akakusanya katika wale Makureshi, akakusanya makundi. Katika kila kundi alikuwa akichanganya maskini na matajiri. Kisha watu wale wakielekea misafara kufanya biashara, wale huenda wakafanya biashara wakafanya biashara, wakija Maka, yule ambaye ni maskini wakati wakigawanya, wale matajiri walikuwa wakimuongeza. Sasa ikawa Makureishi waanza kutajirika mmoja mmoja kwa sababu ya kuchanganywa wale maskini na matajiri, wakachanganywa hivyo hivyo mpaka wakitahamaki Makureishi wote wamekuwa na wao ni matajiri kwa sababu ya hizi rihla tashitai wasaif. Lakini fikra aliyokuja nayo ni Hashim ibni Abdi Manaf. Basi hali hii ya hizi biashara ziliendelea zikaendelea mpaka Abraha akaja akataka kuivunja Al-Kaaba, Mwenyezi Mungu akamwangamiza mpaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatumilizwa. Mwenyezi Mungu akawaambia Makureshi, falyabudu rabba hadha albayt alladhi at'amahum, wamwabudu Mola wa hii nyumba, Mola ambaye at'amahum min ju'. Si walikuwa na njaa?
Si nimesema walikuwa na njaa mpaka wakijiua wengine. Sasa alladhi at'amahum min ju'in, Mola ambaye amewalisha mpaka wakapata chakula wakaweza kula, wakaacha sunna ya kujiua. Wa amanahum min khawf. Si nimesema misafara ilikuwa ikivamiwa, isipokuwa wao tu ndio hawavamiwi. Sasa wamwabudu Mwenyezi Mungu kwa hizi neema mbili. Neema ya kwanza walikuwa na njaa, Mwenyezi Mungu akawaondolea njaa akawapa shibe. Neema ya pili, misafara mingine yavamiwa, lakini wao peke yao hawavamiwi. Wa amanahum, akawapa amani wao, min khawf, kutokamana na hofu, kutokamana na uoga. Na ndio Mwenyezi Mungu asema awalam numakkin lahum haraman aminan yujba ilayhi thamaratu kulli shay. Na Nabii Ibrahim alipoijenga Al-Kaaba aliinua mikono akasema Rabbi ij'al hadha baladan aminan, huu mji wa Maka upe amani. Rabbi ij'al hadha baladan aminan warzuq ahlahu min athamarati man amana minhum billahi wal yawmil akhir. Kwa hivyo ndugu zangu, hii ndiyo Suratu Quraysh. Nataraji kwa haya tuliyozungumza huenda ikawa tumejaribu kuifafanua na kuizungumza Suratu Quraysh. Mwenyezi Mungu akituafikia inshallah, kesho tutakutana katika kuizungumza Suratul Fil, alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Jumamosi, sio kesho. Inshallah siku ya Jumamosi tutakutana katika alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Mwenyezi Mungu inshallah atupe umri, atupe taufiki mpaka tufike siku hii. Naam ustadh.
Katika ile swali kwamba watu wa Maka muda miaka 7
Naam.
na chaka ni ipi?
Sifahamu sasa.
Wakati watu wa Maka Quraysh muda miaka 7 hakuna chaka.
Ustadhi ameniuliza kuna dua Mtume aliwaombea watu wa Makka miaka 7 ya chaka, ni ipi? Kauli aliyoitaja ustadhi kwanza imo katika tafsiri hii. Kauli aliyoitaja ustadhi imo katika tafsiri, lakini Makureish walipokithirisha kumpinga Mtume, kwa sababu kama kuna watu wamempinga Mtume sana ni jamaa zake Makureish. Walipokithirisha kumpinga Mtume na kumfanyia vitimbi, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaapiza akasema, ya Rabbi, na kuomba hawa Makureishi wape miaka 7 ya chaka kama ile miaka 7 uliowapa watu wa Nabii Yusuf. Tutasoma katika historia kuwa watu wa Nabii Yusuf walipata miaka 7 ya neema, kisha wakapigwa na miaka 7 ya njaa. Lakini kwa sababu ya akili ya Nabii Yusuf na mipangilio mizuri, aliweka chakula kikawasaidia katika ile miaka 7 ya njaa. Sasa Mtume kwa kule kukadhibishwa aliwaapiza watu wa Makka Makureishi, akasema, ya Rabbi, wapige miaka 7 ya chaka kama ile miaka 7 uliowapiga nayo watu wa Nabii Yusuf. Kwa hivyo ustadhi, ni kauli iko, lakini siwezi nikasema ni kipindi hichi au ni kipindi gani, lakini baada ya Mtume kutumilizwa, hilo ni jambo ambalo kwamba limetokea. Wajua kuwa mtu akishikwa na njaa sana, akiangalia juu huona moshi. Mwajua hiyo? Wacheni sisi tukifunga hii saumu zetu, utaona watu wanyoka nyooka kama ambaye mtu ankufa. Katika ila zetu kubwa.